Mzee huyo Chapombe alionekana kulewa alicheza huku akizidi kupata ulabu wake uliokuwa ndani ya chupa aliyokuwa ameshika mkononi mwake. Mzee Emerson Otie, tajiri huyu maarufu Mapambano kwa ujumla jijini Mbeya na nchi nzima, historia ya utajiri wake ndiyo sababu ambayo imepelekea awe maarufu mno. Alikuwa maskini wa kutupwa. Wazee wa rika lake ndio wenye kujua historia ya maisha yake. Miaka ya zamani alitoweka nyumbani, aliporejea baada ya miaka kede kede alikuja akiwa na utajiri wa kutosha. Alijenga jumba la kifahari pamoja na kumiliki magari ya kifahari pia. Hakuna aliyetambua siri ya utajiri wa Bwana Emerson, isipokuwa kila mmoja alibaki akijiuliza pasipo kupata majibu ya maswali yao yaliyopasua vichwa vya kwao. Wapo waliodhani kwamba ni nguvu za giza ama nguvu za kishirikina ndizo ambazo zimesababisha yeye kuwa tajiri. Lakini pia wapo wengine waliofikiria yamkini Bwana Emerson alikuwa jambazi sugu. Mali hizo anazomiliki amezipata kwenye kazi yake ya uporaji na unyang'anyi kwa kutumia silaha za kivita maybe. Zaidi ya yote, hakuna aliyejua siri ya utajiri wake. Bali walichojua wao ni kwamba mzee huyo alikuwa ni maskini wa kutupwa, karudi akiwa ni tajiri. Basi jioni ya siku hiyo hiyo, msafara wa magari matano ya kifahari yalionekana kuelekea nyumbani kwake. Haikuwahi kutokea jambo kama hilo hata siku moja. Kwa hiyo kitendo cha kuonekana huo msafara iliweza kuwaweka wakazi hawa wa Mapambano katika hali ya taharuki. Kipi kinakwenda kutokea? Ni nani huyo anayekwenda kwa tajiri mzee Emerson? Au mtu mzito nini? Penye nia pana njia, sio bure. Kuna jambo hapa. Yetu macho na masikio, kile kimoja kitafanya kazi yake. Macho kazi yake kutazama, masikio kazi yake kusikia. Minong'ono ilisikika pale, ilishika hatamu. Ilikuwa ni minong'ono ya wakazi walioshuhudia msafara huo. Mara nyingi walizoea kuona msafara wa namna hiyo hutokea pindi viongozi wa nje wanapokuja kudhuru jijini hapo. Lakini leo hii msafara uliosheheni magari ya kifahari unaonekana na moja kwa moja unaelekea kwenye jumba la bilionea mzee Emerson. Ndani ya uzio wa geti la jumba hilo la kifahari, msafara ule ukaingia. Punde si punde, milango ya magari hayo ikafunguliwa. Kila gari walitoka wanaume wawili ambao wote walikuwa wamevaa mavazi yaliyofanana, suti nyeusi, viatu vyeusi, huku machoni mwao wakionekana kuvalia pia miwani mieusi. Walijazia miili yao kisawasawa. Mmoja ya wanaume hao waliopendeza ndani ya vazi hilo nadhifu alijongea kwenye gari ambalo lina rangi tofauti na magari mengine. Alifungua mlango, akateremka binti mrembo sana. Uso wake ulikuwa umejaa tabasamu bashasha. Alivutia mno kumtazama tu, hasa urembo wake aliyokuwa nao ukichagizwa na mavazi ya bei mbaya aliyokuwa amevaa. Achilia mbali mapambo, hereni zake, bangili pamoja na mikufu shingoni mwake. Mapambo yote hayo yaliundwa kwa madini ya dhahabu, jambo lilopelekea kung'ara na kumfanya kuvutia vilivyo. Mzee Emerson na mkewe aitwaye Diana walifurahi sana kumwona binti yao. Walimlaki na kumpa mabusu motomoto, bila kusahau kumpa pole ya safari ndefu kutoka nchini Canada ambako alikuwa akiishi miaka mingi akijiendeleza na masomo.
Zaidi kwa furaha aliyokuwa nayo, alipendekeza kesho kufanya karamu ya kusherehekea ujio wa binti yake kipenzi. Basi akaamuru jioni ya siku hiyo tangazo lipate kutolewa mtaani kuwatangazia wakazi wa Mapambano kuhusu karamu hiyo. Alienda mbali zaidi kusisitiza kuhitaji makundi ya sanaa, waimbaji, wapiga ngoma na wachezaji wa michezo mbalimbali kasoro kandanda. Yote hiyo ikiwa kufanikisha sherehe hiyo iweze kufana. Furaha ya ujio wa mtoto wao wa pekee mpendwa, aliona ni vyema kama atafurahia na wakazi wao wa hapo katika mji ambao yeye anaishi. Jioni hiyo hiyo gari la matangazo lilipita mtaani kutangaza habari hiyo njema. Kila aliyesikia tangazo lile alimwambia na mwenzake ya kwamba mlangoni mwa tajiri Emerson, tajiri, tajiri, tajiri Emerson, kuna sherehe kubwa kesho yake, na wanakaribishwa kwa moyo mkunjufu kupata kile ambacho mzee Emerson atakuwa amewaandalia. Basi ikawa jambo ambalo kila mmoja alilichukulia kwa ukubwa wake. Hakuna aliyeapa kukosa kuhudhuria. Miongoni mwa watu hao waliopania kufika kwenye hafla ile ni kijana anaitwa Andrew. Aliapa kufika kwa lengo la kutoa burudani kabambe kulingana na kipaji chake alichojaliwa. Na hivyo sasa siku ya tukio ikawa inasubiriwa na wengi mno eneo hili la Mapambano. Hatimaye paka kucha, asubuhi ya siku hiyo walichinjwa ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo. Maandalizi kede kede ya uandaaji wa vyakula yakachukua nafasi. Wakati huo makundi mbalimbali ya sanaa yaliyopanga kutoa burudani yalikuwa yakijadili jinsi ya kuweka utaratibu mzuri wa kusimama kwenye umati kwa lengo la kutoa burudani kabambe. Orodha ya wasanii wanaotakiwa kutoa burudani ikapangwa. Majina ya wahusika mmoja mmoja na hata makundi pia na yenyewe yalipangwa. Uzuri ni kwamba Tajiri Emerson ameahidi zawadi kwa kundi au msanii yeyote yule atakayemkosha. Kwa hiyo kazi kwenu jamani. Mwandaaji wa ratiba hiyo alisema kwamba uzuri ni kwamba Tajiri Emerson ameahidi zawadi kwa kundi au msanii yeyote yule atakayemkosha. Kwa hiyo kazi kwenu jamani. Mwandaaji wa ratiba hiyo alisema akiwaasa wanasanaa hao. Punde si punde Andrew aliibuka hapo waliposimama. Nami nimo jamani, msinisahau tafadhali, alisema Andrew huku akihema haraka haraka, kijasho nacho kikimvuja. Mshereheshaji ambaye ndiye mwandaa orodha alifunua kurasa za daftari lenye orodha ya watu watakaotoa burudani, kisha akamtazama Andrew na kumjibu, Mbona muda umeisha? Nafasi zimejaa. Kivipi bro? Aliuliza Andrew kwa hamaki kubwa. Kiswahili kigumu eh? Nimeshakwambia nafasi zimejaa. Kwa maana light kama uliona hili jambo lina umuhimu kwako, basi ungewahi kama walivyowahi wenzako. Nisingeweza kutoka pasipo kumwandalia chakula mama yangu, alisema Andrew sanjari na kushusha pumzi. Basi hata hivyo nafasi atakupa mama yako na sio mimi, alijibu mshereheshaji huyo na kisha kuondoka zake machoni mwa kijana Andrew. Andrew hakuwa na budi kukubaliana na maneno yake. Alitambua fika ni fitina anayofanyiwa na mtu huyo ili mradi asiweze kupata zawadi tu kutoka kwa tajiri mzee Emerson, kama alivyosikia kuwa mtu au kundi litakalofanya vizuri atakabidhiwa.